What up, my people? It's your boy hapa Jobu. Na nimekam tena ndani ya makeens. Sponsored by makeens 111 TV, and this is Jobu makeens Show. Yeah, we're gonna be checking, as I said earlier, we're gonna be checking these shows twice per week, man. Sorry for the last week sikuweza kuupload video moja. Why? Because nilikuwa tied up manze na Jobosco Collections. Jobosco Collections ilikuwa inanikimbiza mbaya sana. Before tuanze, so you just have to go kwa Instagram manze. Unaangalia Jobosco Classics ama Jobosco Collections hapo Instagram, Facebook, TikTok. Yeah, for now tuko hapo juu our Twitter account bado haijakuwa active, bado sijakuwa niki activate. Sasa unaenda hapo una order lady shoes specifically. For now tuko na lady shoes na sneakers ambazo zinaweza valiwa na unisex. Unapata ni kama Air Force J1, Air Force J1, Vans, Converse, vitu kama hizo, yani specifically things. And as we start today, tunaanza na how are you, my viewers kwanza. It's been a very wonderful day, very wonderful evening, very wonderful moments to have you they are seated with me here. Yeah, na ukinisikiza manze, it's a very wonderful day. I don't take this for granted. I want to very, very, very much, first of all, appreciate you for this moment. And today we are going to talk about love and scandals. Love and scandals, tutakuwa napatia story moja ambayo ilikuwa ina run kwa mtandaoni. Tuseme one week ago, yeah, this week, one week ago this week, na imekuwa bado ikiendelea, yani si ati ni kitu imekuwa ikirun, ni kitu imekuanga funao leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondo go, yani kitu imekuwa ikiendelea. Unapata men out here they get love, wanapata mtu msee anapata mtu after getting one kid, anaacha mtoto anazaliwa, mtoto anakaa kama 2 months, 3 months, 4 months, ama tuseme even a year, alafu wanachana na the mother of the children. Wanachana na mama wa watoto. Why? Why is this happening? Why is this happening? Ama watu wengine huku nje wanapeana mimba alafu wana just have to, why is this happening? What's the cause of it all? And why are people nowadays wana break kutoka, not like earlier. Earlier people didn't used to break so much, but nowadays people are breaking like ni kama hakuna shit man. Say mnaachana tu, like mnaachana tu. Wengine wanasema labda ni kuna varieties, mtu msichana na varieties zingine. Labda tunaweza sema ni love in the air ilishanga. Unajua kitambo manze kulikuwa na love. Love yenye ilikuwa kitambo ilikuwa an extraordinary love. Wao ulikuwa unapatanga msee anapendana na mtu wake ile yani ile till death do us apart. That was the real thing yenye ilikuwa na happen kitambo. But nowadays no. Nowadays no. Kwanza men of today, acha nikwambie, men of today, as I said, ni they are yeah, this world, the youth of today wako wamefiliwa na horny human beings, yani horny, just horny human beings. Wanataka tu kukulana, and that feeling zenye huyo msee anasikia kukuhusu inaweza kuwa si real. Why? Huyu msee ako na feeling, amekuona akakulike, amesikia anataka kukusmash. So the feeling that he has for you ama she has for you na ya feeling ya kusmash, ana translate hiyo vibaya, anaifanya ikuwe ni kama love, unaona? Like ukitaka kusmash msee sana, like ukipata huyo msee anataka kusmash huyo msee sana, unapata akona hiyo taki, akona hata hiyo taki. Crispy officially, how are you? Unapata akona hiyo taki, so that feeling is ina translate to as love. So unapata huyo msee akona hizo chache za love, so that guy is feeling that like anataka love, and that's not love at all. That's just horniness. People are horny out there. Wase wanataka tu kukulana na hakuna mapenzi, like totally hakuna love. Love in the air ilishanga, unless upate ule msee mwenye na wacha nikwambie, hata there's no unless, there's no unless. You have to settle the person down. Na before hata mwanze relationship, kwanza uliza mtu wako, do you want to be with me just for now? Sometimes na keep asking the ninja ama the shore, do you want to be with me now ama unataka kuwa na mimi thereafter? Why?
Juu unajua love changes, unapata love changes with steps. Maybe leo alikuwa na another affective affection kwako, alafu ikaisha. Tena jana alikuwa na affection nyingine kwako, tena ikaisha manze. Sorry for the noise manze, ni watu fulani wanatafuta vitu zingine maybe huku nje manze. Yeah, kuna namkwambia love changes na love inabadilika. Unapatanga mnalala vizuri na msee, ama after a long time unapata msee anataka kumada msee mwenzake. Love inabadilika kuwa hate. That's the whole thing about love. Love and scandals. That's love and scandals. For today topic ilikuwa tulikuwa tumespecify ikuwe love and scandals. And as I told you earlier, we're gonna be having a visitor next week. Next week episode. Leo, so this week we're gonna be taking two episodes, and those two episodes are gonna be solo for me. Mimi nitakuwa na pia we're gonna be talking about love and scandals my next episode. But next week we're gonna be having a visitor. At least I share out the thoughts about how venye ana feel and how ana specify anafaa kuwa ana feel about other things. Huh? Yeah, don't forget to subscribe to my YouTube channel first of all. Uingie pale TikTok unifollow as Jobu Makeens. YouTube subscribe, like and comment, and don't forget at all manze to share, to share, to share, to share, to share, to share manze. And we're gonna be tutakuwa tukiendanga live, itakuwa on Thursdays night, tutakuwa tukiendanga live TikTok live, tutakuwa tukiendanga hapo hivyo. Sometimes tutakuwa tukienda tukiuza being sponsored by Jobusco Classics, tutakuwa tunauza a little things of Jobusco Classics, alafu we're gonna be taking it back from where we left, yeah. We're gonna be talking more stories ambazo zina enchant watu. Alafu wacha leo tuongelele about two celebrities in Kenya ambao wame have ku break hivi majuzi, the director and the kid actress, yeah? Hao ni wasee fulani wamekuwa wakiinspire the love story, imekuwa ikiinspire watu wengi sana, specifically me as I talk today, as Jobu Makeens, as I talk today, their love has been inspiring me. But seeing out that wanakuja wana break out kwa society ni kitu ambayo manze ijakuwa iki ni kitu manze ijakuwa fine manze, sijaikubali fiti mimi, pia watu wengine kubali, lakini it was a mature move for them, and I say that because it was a mature move. Why? Juu they came up pamoja wakasema, mpaka wakatuonyesha papers za kudivorce. They showed us the people divorce papers, yeah? Kila msee akatuonyesha ndio hii paper zake, kila mtu msee aka screenshot akatuonyesha, kila msee huyu mwingine akatuonyesha ndio hii divorce paper. They sat down, agreed to divorce, and good, the reason well known to them, not to us. But hiyo move, personally, hata kama na feel vibaya because they love marriage na the relationship ilikuwa inspire na ilikuwa inspire others, definitely naona it was the breakage was in a maturity of the highest level. I can give it 95. I can give it 95 over 100. Yeah, that was the maturity of the highest level. Yeah, and congratulations to that maturity, my people. Yeah, and thank you for showing others that si lazima ati mkibreak mwende muongelele stories za msee mwingine mbaya huku nje. Unaona? Like na si lazima uonesha wengine like ati mmekasirikiana ile ya kukasirikiana. Like for example, the couple of Vera Sidika and Brown Mauzo, that couple, msee akipost mtoi, yani the father akipost mtoi, the mother ana react badly about the father. Why? It shows that ni kama bado they're in bad terms together. Otherwise mi nasema kama ni kubreak, mkibreak, let it be so pure manze, yani let it go pure. Alafu Frankie Jimmy manze, big shout out to you manze for coming out for your baby mama's birthday party. Big shout out to you for coming up manze. That's the highest level of maturity. Shout out to yourself manze for that. Hey, it was a highest level of maturity. It was the highest level of maturity manze. Ulionyesha hapo hivyo manze, uli come through manze on your kids birthday. Come mkashare. The current husband of your baby mama manze alikuwa hapo hivyo na mkashare laughter, kila kitu, games pamoja. That's the highest level of maturity manze, ni kumaanisha hata kama tuliachana manze, hii shit manze isitusumbue. Hii ni mambo ya zamani yalipita.
And as long as I loved you, yeah, that feeling iko bado kwa heart yangu, unaona? I love you and I love my kid also the way I love you. And the fact that you got something body else besides you haimaanishi ati mimi nitaacha kukulove. No, that can't happen, manze, unaona? That can't happen. I go still love my kid and the love that I got for you, hata kama ile didimikaje, they still love for you. There's some days I cared for you, manze. Frankie Jimmy, shout out to yourself, manze, out there, manze. And as we are winding up today's show, I'm gonna be telling you one thing. I'm gonna be leaving you with one thing, manze. Nataka tu nikwambie, as I tell you, man, you're the most important person in this world. Amka manze, toka kwa hiyo comfort zone, amka, changamka manze, piga mboka manze kwa watu wengine. Hata kama mboka ipatikani manze, try something else manze yenye inaweza work, alafu try talking to another person. Pia usijieke shida zako sana. Try hata kama huyu msee atakusaidia. Let me tell you one thing. Talking out to another person, talking yourself out to another person helps you out in solving your own problem. It's like unachukua shida yako alafu unaiweka hapo. Unaambia msee, sasa the moment unaambia huyo msee shida yako, unaiangalia. And the moment umeangalia kitu hivi, alafu umekuanga nayo, unapatanga kuna solutions 1 2 1 2 ambazo haukuwa umeziona, but due to one reason of sharing out, unaziona ziko. Yeah. So make sure manze una share out manze, but share out with good people, about people wako na good intentions, no? Si wase mwenye anakudidimia. Kuna msee leo mnaweza kuwa mkicheka na yeye, unamwambia shida yako leo, mnacheka na yeye, but tomorrow huyo msee ako na position ya kudowngrade na ile shida ulimwambia jana, kwanza hiyo ndio atatumia kukudowngrade. Why? Those are fake friends manze. Be aware of fake friends manze. And any given cost, try to avoid them manze. Usichuje msee, yani usimchuje ati ile ya ubad. Yani muoneshe as long as bado sisi ni mamorio, kuna hii distance manze. And there's this thing I don't like about you, yeah. There's this thing that mbona nataka avoid about you. Yeah. And that was the lesson of today. Big shout out to my people, just Jobu Makeens hapa hivi, representing code 111 manze. Obvious manze. This show is sponsored by Jobusco Classics. Manze, don't forget manze to go and shop with them. Pale Instagram, it's an online shop. Manze, for now it's an online shop. Jobusco Classics pale Instagram, TikTok Jobusco Classics. Na unaingia pale Facebook pia Jobusco Classics manze, alafu unapiga order, you make your specifically order about the site. Tunauza sasa hivi tu wako nazo ni boots, sandals, lady shoes, specifically lady shoes, lakini boots unajua kuna za unisex na pia kuna loafers na kuna ndio hiyo. Na pia kuna there's this thing the kuna vitu unisex, si lazima ati kila kitu kwa ya boy. Kuna Air Force, Air Force ni za unisex, J1s, J's, all the J's, Vans, Converse, yani vitu kama hizo they are available for Converse, but majorly specifically kuna lady shoes collection ndio iko, and you give them any order, wanakudeliver whenever you are. Delivery is countrywide. Thank you very much for the show. Thank you very, very much for your time. I very much appreciate you, my viewer. Don't forget you're the most important person in this world. So any stero manze. Manze, kila time ukiamka unajuanga wewe ni stero kwa hii dunia. Hakunanga stero mwingine, wewe ndio stero. Big shout out to yourself. Thank you very much.